Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi yetu ya sauti iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii sasa ikiwa ni sehemu ya 80. Sehemu ya 79 tulipoishia, tulimuona Mr. Matendo akiwa mke wake na Mr. Matendo akiwa amemtafutia kijana Bwana Jackson, na hatimaye kijana akawa amepatikana na hatimaye akaanza naye kufanya naye kazi. Huku Buzling tukaona kwamba ameamua kupigiwa simu Mr. Petro ili amkute stendi. Bwana Jackson akiwa anatokea maeneo ya Kuwaka na kwenda Buzili ili akifika pale waweze kwenda moja kwa moja kwenye mji ule wa au familia ya Veneranda ili aweze kwenda kuchukua vitu vyake. Na hatimaye baada ya kufika pale kujihakikishia, akakuta kweli mwanaume yupo na amechukuliwa, amepelekwa na mtoto mmoja aliyekuwa akiitwa Hamza, akawa amempeleka kule chini karibu na visima walivyokuwa wakichotea maji. Hatimaye yule kijana ambaye anamuongoza yule mwamba sasa ambaye ameamua kumuibia mke Jackson akawa anawaelekeza kabisa mpaka na toroli wanaloliendesha kwamba yeye ni kijakazi au tuseme ni mfanyakazi ambaye ameagizwa kuja kufanya kazi pale kwa huyo mwamba ambaye ameamua kuiba mwanamke wa watu. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye ninapatikana kwenye namba ya WhatsApp ya 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa tuianze sehemu yetu hii ya 80 ya simulizi hii ya maisha yangu halisi. Baada ya kuwa amefanya kazi, ikabidi siku moja abebe vitu vyake kwenye gari na kwenda kufanyia kazi Buzili.
Maanake akaamua kutoka kabisa kuwaka moja kwa moja na kwenda Buzili. Alifika kule na hatimaye akaanza kufanya kazi. Kufanya kazi ikabidi aende kwenye dawati la jinsia, yaani mahakama ya mwanzo. Akaenda kufungua kesi ya kung'ang'aniwa vitu vyake Bwana Jackson. Na hatimaye kweli akapelekwa na Bwana Petro mpaka kule. Hatimaye akafungua lile shauri, jarada la kesi. Hatimaye ile kesi wakaitwa, akaja kwa kugomagoma, na hilo lilitokea kwa sababu alianzia kwa mwenyekiti wa kitongoji wa pale pale bondeni. Baada ya kumwambia, ikaonekana kama vile ana utetezi fulani hivi, anajaribu kumtetea huyu mwanamke wa kuitwa Veneranda, kama anatetewa hivi. Baada ya kuchunguza vizuri kwa yule jirani ambaye alimpigia simu kipindi kile wakati anamleta huyu mwanaume, akakuta kwamba kumbe hata huyo mwenyekiti na yeye alikuwa akimtamani Veneranda. Kwa ndio maana pengine anajaribu kumtetea ili wafikie lengo. Lakini hakukata tamaa moja kwa moja. Bwana Jackson aliamua kwenda kwenye dawati la jinsia, mahakama ya mwanzo, akaamua kufungua kesi. Sasa wakati kesi imefunguliwa, yule Veneranda akawa anakuja kwa kujisikia, anakuja kwa kujisikia. Lakini alikuwa anakuja akiitwa, akipigiwa simu anasema anakuja, ila anakuja kwa muda anaotaka yeye. Wakaanza kumwambia, wewe una matatizo, ona sisi wenyewe hapa wadawati tunakuita ili uweze kuja, lakini unatuona kama vile sisi hatufai, wakati tunakuita kwa ajili ya faida yako. Hapa chochote kile kikitokea, maanake ukiona kesi hii imepanda huko juu itakuwa ni ngumu kumeza. Kwa hiyo mje tuimalizie hapa hapa. Wakazungumza hapa na pale, akasema nilishaishi naye karibia miezi 6, kwa hiyo kiserikali tu kwanza penyewe panaonekana tayari mimi nilikuwa tayari nishakuwa mke wake, kwa hiyo inatakiwa tugawane vitu. Jackson akasema ehe, hiyo ni nzuri. Tukisema tugawane vitu, manake mimi nitachukua ile nyumba ya pale juu ambayo nilihangaikia, na nitachukua na kisima, yani kiwanja chenye kisima, yani kipande kizima, mimi nitauza ile eneo, afu tugawane vitu. Akasema hapana, hatuwezi tukagawana vitu vya hivyo, tutagawana tu vitu vingine. Wakamwambia pale pale kwenye dawati, mtagawanaje vitu vingine wakati wote mmetafuta? Inatakiwa mgawane hivyo hivyo viwanja, kama mmoja anachukua nusu na mwingine nusu, kila mmoja ajue anafanya nini. Lakini alionekana kama kukubali kwa kugomagoma Veneranda, na hatimaye wakaamua kuwaacha sasa, wakawaambia waje siku nyingine na waje na ndugu zao. Jackson akaita ndugu zake, baadhi wakakubali kabisa kwamba wangeenda kwenye hiyo kesi, akiwemo na nani? Na Petro. Lakini Jumapili alipiga simu Veneranda kabla hata haijafika Jumatatu kwenye kesi yenyewe. Kumbe huku alikuwa ameshawaambia ndugu zake kwamba waje kwenye kesi, wakasema hawawezi kuja kwa sababu kumbe ilikuwa ndiyo tatizo la huyu mwanamke. Akipata tu mwanaume akatimiziwa kila anachokihitaji, kama endapo ni kuwalea watoto, ameshawalea watoto wake, ameamua kuwekaweka pesa naye kwamba eti ndo wanaweka ili waweze kukamilisha mipango. Yule mwanamke akiona pesa zimekuwa nyingi tayari, ndo kile kile nilichowaambia wapenzi wasikilizaji, mwanamke na pesa, yani vitu ambavyo anakipenda sana, kitu kinachoitwa pesa.
Hata kama atakuwa ni mke wa mchungaji, mke wa shehe, ataisaliti ndoa yake kwa sababu ya pesa. Ingawa tuliona katika masuala ya dini Yuda alimsaliti Bwana Yesu kwa vipande vya fedha. Huyo alikuwa ni wa kiume, lakini cha kuja kushangaa hilo jambo halikuja kuwakumba wanaume moja kwa moja, limekuja kuwakumba wanawake ambao hata kibibilia ukiangalia hata kidini hakukuwepo na msaliti wa kike ambaye alipenda pesa akawasaliti wenzake na hatimaye akawaingiza kwenye shida, bali mwanaume ambaye aliitwa Yuda Iskarioti, huyo ndiye ambaye alimsaliti Bwana Yesu kwa ajili ya pesa. Lakini cha kuja kushangaa hilo jambo lilikuja kuwakumba wanawake, kwa pesa ikawa ndio kila kitu. Kwa hiyo kumbe akipata pesa huyu Veneranda moja kwa moja anasahau ya kwamba huyu naye ni mwanaume na alihangaika usiku na mchana akiwa na waza hapa na pale, familia ilishe vipi, tuishi vipi. Lakini hilo Veneranda hakutaka kabisa kuliwaza. Akishapata pesa huwa anaamua kuwafukuza wale wanaume anaokuwa anaishi nao. Kwa hiyo ndugu zake wakagoma kabisa kwenda. Baada ya kugoma kwenda, maanake Jumapili ndipo ambapo alipopiga simu akasema, leo kiukweli sijaenda hata kanisani, nimekusubiri wewe uje kuchukua vitu vyako, maana umetaka we mwenyewe kutoka kwangu wakati mimi bado nakupenda. Akaanza kuzungumza vitu vingi vya kuweza angalau kumshusha hasira Bwana Jackson ili aweze tena kukubali aende kuishi pale. Maskini Veneranda kumbe alikuwa ameshachelewa. Baba Samson huyu hakuweza kabisa kukubaliana na hilo swala, akawa amekataa kabisa, hataki kabisa tena kusikia masuala kama hayo, kwa sababu kama yeye ameamua kumsaliti, hali ya kwamba yeye mwanaume hajawahi kusaliti, yeye ndo anasaliti, itakuwa vipi? Na huwa kuna wakati anaenda kuuza bidhaa zake, anatoka kabisa katika mkoa huo na kwenda mikoa mingine jirani. Je, sa anaweza katoka akienda kama mwezi mzima au wiki mbili, akakuta kabisa Veneranda ameshamuoa kabisa huyu mwanaume amekaa ndani, kwa sababu Veneranda yeye kazi yake ni kuoa tu. Haolewi bali anaoa, kwa sababu hakuna mwanaume anayemwambia kwamba ngoja nikupeleke kwangu akakubali. Anataka waoane wakae pale pale kwake. Sasa anakuwa na sheria zake. Mwanaume akizitekeleza zote, akiona Veneranda amefika sehemu anakokutaka sasa, pesa anayoitaka ameifikisha, anaanza kuleta matatizo kwa yule mwanaume ili tu achukie, waachane, hatimaye ajiunge na mwingine tena. Hapo ndipo ambapo Jackson alipokumbuka kipindi kile ambacho walikuwa wanaenda Mawanga Guest House, akawa anawaza wakati ananitongoza alikuwa ananiambia kwamba wewe nafanya hivi kwa ajili ya watoto, si unajua nakaa na watoto wanne wote hawana baba. Nikawa namuonea huruma, kumbe ndio tabia yake. Alienda moja kwa moja akafika pale akasikilizia sasa kama endapo anaweza kupewa vitu vyake. Hatimaye alipewa nguo peke yake, godoro alilokuwa ameenda nalo hakuweza kupewa. Kulikuwa na maflashi, memory card alizokuwa anazitumia hakupewa, vyombo vyote hakupewa. Lakini alikaa chini akatafakari, Bwana Jackson akasema kimoyomoyo, kuliko niendelee kusubiria hivi vitu, ni bora nikaviacha nikaondoka na nguo zangu na baadhi ya vitu vyangu vichache niondoke navyo kuliko kuendelea kuwa mlinzi. Ninamlinda mwanamke amesinzia ndani, mimi napigwa na baridi na mbu ananing'ata nje. Ni bora nifanye hivyo. Kweli aliamua kuondoka moja kwa moja, akatoka huko na hatimaye akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mr. Matendo kule Kuwaka. Kwa hiyo Buzilin akawa amehama akaenda Kuwaka moja kwa moja, akaanza kuishi sasa Kuwaka kule kwa binamu yake Mr. Matendo. Hapo hapo ndo alipokuwa amekaa, akaendelea kuishi, na yale yote yaliyokuwa yakitokea yalikuwa yanaendelea kutokea kwa Veneranda, huku mke wake na Mr. Matendo akiwa anayashuhudia. Hapo ndipo ambapo alipomwambia kwamba kuna binti mmoja hivi ambaye mimi nataka nikuletee. Kutokana na matatizo anayoyapitia, huenda yeye anaweza kadumu na mnaweza mkaendelea kuishi vizuri pasipokuwa na matatizo ya aina yeyote. Hapo Jackson tena nuru yake kimawazo ilianza tena kurejea na kukaa katika mahala pake, kwa sababu alijua tayari anatafutiwa mwanamke ambaye atakayekuja kuziba pengo la Veneranda. Akawa na furaha isiyopimika kwamba atakuja kupatikana huyo binti ambaye anamuwaza, pengine anaweza kuwa mkombozi wake. Akaendelea kupiga kazi na kuendelea kuishi pale, na hatimaye huyo huyo shemeji yake, yaani mke wa binamu yake, alikuwa na mdogo wake, ndo ambao wakashirikiana kwa pamoja wakaenda kumchumbia huyo binti. Manake binti akachumbiwa na wanawake wawili watu wazima. Kwa hiyo wakamchumbia pale. Binti huyo alikuwa ni mdogo, lakini alikuwa na mtoto wake na yeye pia. Huyo binti alikuwa anaitwa Redempta. Alikuwa anaitwa Redempta David, ndiye ambaye walienda wakamchukua na hatimaye wakamleta, akamuona Bwana Jackson namna jinsi alivyo, akajifanya kwamba ameridhika naye. Kama nilivyowaambia wapenzi wasikilizaji kwamba huyu Redempta alikuwa na mtoto. Kwa hiyo huyo mtoto alikuwa ni wa kike anaitwa Edwina. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Redempta mama yake, au unaweza ukamuita mama Edwina. Baada ya kupangilia mambo yote na hatimaye Redempta akaja aanze kuishi na Bwana Jackson. Alikuja moja kwa moja na wakaanza kuishi. Walipoanza kuishi, ikabidi kutokana na kwamba pale nyumbani hapatoshi, kwa sababu Mr. Matendo ana watoto 8. Kwa hiyo akaonelea Bwana Jackson atoke pale kwa Mr. Matendo aende akapange pembeni. Na kweli hicho ndicho ambacho kilichofuatia. Alitoka hapo akaenda pembeni, akaenda kupanga akiwa na yule yule kipenzi chake Redempta, mama Edwina. Wakaanza kuishi, wakaishi vizuri tu. Alikuwa ni mwanamke ambaye anamjali kabisa. Tena akawa amekutana na mwanamke mwingine ambaye anajali. Akaanza kumkumbuka yule Joyce wa kipindi hicho kutoka kwa Mawanga Mwamono, ambaye alikuwa ni binti ambaye na yeye alimjali kweli kweli. Kwa akawa anawazia hilo kwamba huenda na yeye anaweza akawa na moyo kama huo Kweli kujali alikuwa anajali, na pesa wakati anatafuta akileta alikuwa anamwekeza vizuri. Hakuwa mwanamke mwizi kusema eti atamuibia. Lakini mwisho wa siku walitokea watu kwenye wapangaji huwa kuna mambo mengi. Pale pale kuna wapangaji ambao walikuja mwisho wa siku wakaunga urafiki, yani ushoga sasa. Binti huyo akawa na mashoga zake. Wale mashoga zake kwa nini wasianze kusema unaanza kuishi na huyu mtu ambaye ni mwenye kuzunguka, yaani ili muweze kula lazima yeye azunguke zunguke we, kama pia mara leo hii yuko Buzili, mara kesho tamkuta hapa Kuaka, mara kesho kutwa yuko wapi. Badala ya kwenda kutafuta watu wenye maduka yao waliotulia, unaolewa na chinga machinga kabisa, anayeuzauza vikombe, vijiko, mabakuli, masahani nini. Hii haifai. Huwezi ukawa na mwanaume wa hivyo. Akawa anajaribu kuambia sawa, mimi ndo niliyempenda, kwani mnataka nini? Moja kwa moja akaendelea kuishi naye. Baada ya miezi miwili kuisha, moja kwa moja ikabidi atoke hapo Bwana Jackson, moja kwa moja akamuaga na Mr. Matendo pamoja na mke wake na mdogo wa mke wake na Mr. Matendo kwamba anarudi wapi? Anarudi Jumbigwa, lakini hatoenda kwanza afikie Jumbigwa, itabidi aende kwanza kwa mama yake mdogo, yaani aende kwa Pesioza. Na hatimaye kweli alimchukua mke wake wakaenda moja kwa moja kwa Pesioza, wakaendelea kukaa. Sasa moja kwa moja akapata taarifa kwamba kuna bibi yake mkubwa ambaye amekuja, ambaye ni mkubwa wake, yani dada yake na Nyamasove. Moja kwa moja ikabidi na yeye atoke hapo aende kwenda kumwangalia bibi yake mkubwa ambaye alipata taarifa kwamba wamemkatakata na mapanga, kwa hiyo yupo kule. Ikabidi aende kutembea kule kwa bibi yake na kwenda kumwangalia. Akaondoka. Baada ya kwenda moja kwa moja akafika tena. Siku hiyo waliagana vizuri kabisa na Redempta, akaondoka. Alipofika kule, kutokana na kwamba Edwina na yeye alikuwa na matatizo ya kuanguka anguka, yaani alikuwa na kifafa, moja kwa moja kaona atafute dawa ya Edwina. Kwa hiyo itabidi kidogo achelewe kule alipoenda kutembea ili aweze kumtafutia dawa Edwina ya kuweza kuondoa hicho kifafa. Baada ya kukaa siku tatu, siku ya nne alipigiwa simu Bwana Jackson akiwa kule kwa bibi yake Bi Nyamasove, kwa mzee Ruhumbi ambaye ndiyo bibi kizaa mama na babu kizaa mama. Hapo hapo ndipo alipoanza kusikia taarifa kwamba mama Edwina ametoroka. Maskini ya Mungu Jackson, mke wake ametoroka pasina hata magombano wala pasina hata majibizano wala hakuna tatizo la aina yoyote lililotokea, akawa ametoroka. Jackson kaanza kuwaza, kwa nini kila mwanamke anatoroka na kwa nini kila mwanamke anayempenda yeye wanaume wengine wanammendea, wanamhitaji na hatimaye na kuanza kumuonea wivu. Tatizo ni nini? Alikaa chini akatafakari, lakini hakuweza kupata majibu. Moja kwa moja ndipo ambapo aliamua kuiacha na ile dawa, na hatimaye Akaamua kurudi kesho yake siku ya tano. Akarudi baada ya kufika pale, maana kijana alikuwa amemwacha pale ambaye aliyokuwa anafanya naye kazi, ikabidi amchukue waende kabisa kwenye mikoa huko mingine kuendelea kuuza bidhaa zake. Akaendelea na umachinga. Hatimaye baadaye ndipo aliporudi. Baada ya kurudi tena, Mr. Matendo akampigia tena simu kwamba kuna mwanamke mwingine amepatikana, na hatimaye moja kwa moja akaenda tena aweze kumuona huyo mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Mariana, na yeye huyo Mariana na yeye alikuwa na mtoto tena. Ni wanawake wenye watoto hao. Mwanamke mwenye mtoto na yeye, na mtoto ambaye alikuwa yuko naye alikuwa anaitwa Dina, na yeye huyu Mariana alikuwa na mtoto anaitwa Dina. Kwa hiyo alikuwa ni ametoka mwanamke mwenye mtoto wa kike ambaye ni Redempta, ana mtoto anaitwa Edwina. Amekuja mwanamke tena ambaye anaitwa Mariana ambaye ana mtoto wake anaitwa Dina. Kumbuka hawa wanawake wote watoto sio wa huyu Jackson, lakini anaamua kukaa nao kwa sababu anatafuta amani ya moyo, kama anaweza kupata mwanamke ambaye anaweza kaishi naye awe wa kwake wa milele. Ndivyo ikawa hivyo, akawa anajiamini kwamba tayari huyo yeye atakuwa amepata. Baada ya kumtoa huko Kamagole, moja kwa moja kumleta Jumbigwa, alimleta kabisa mpaka kwa kina mzee Mkaraba, ila mzee Mkaraba ndiye ambaye hakufanikiwa kumuona, lakini Binyesoni binti mwenye na hali zake alikuwepo. Alipofika naye pale tu akaanza kuleta mambo yasiyokuwa na msingi, anaanza kusema oh, mume wangu amenipigia simu, amesema nimrudishe mtoto. Kwa hiyo yule mwanaume yule wa zamani na ni Mkurya, anaweza kaleta shida hapa. Wakampigia Mr. Matendo kuja kumuuliza, akasema hana mume wa aina yeyote. Na kweli hayo mambo yalikuwa yakidhihirika, kwa sababu alikuwa na Mr. Matendo akiwa anafanya kazi zake, akija anaanza kuombwa pesa. Kakaangu, naomba hela niweze kula, leo hii sina hata namna ya kumlisha mtoto, ikimaanisha kwamba mpaka alikuwa ameshaanza kuwa kama ombaomba fulani. Kwa hiyo wale ambao wanawafahamu waliokuwa wakimuongelesha ndo alikuwa anaenda akiwanyenyekea na kuwaomba kiasi cha pesa. Na hatimaye hata Jackson ishawahi kumtokea, alikuja Mariana akawa analia kabisa, yani anaomba pesa kwa Jackson huku akiwa analia kabisa, tena anasikitika mno, mpaka akamwonea huruma. Alikuwa amekaa pale Jackson kwenye kiti, akampakata kama mtoto mdogo kwenye mapaja yake, akamkumbatia, akasema, mke wangu tulia, haya yote ni maisha, mimi nitaishi na wewe, haya maisha yote yatakuja kuisha. Leo hii tena amemfikisha Jumbigwa, anaanza kusema vitu kama hivyo. Kumbe wapenzi wasikilizaji, kwa wanaume inatakiwa kukaa chonjo, au ndio maana hata dini zinatuambia wanawake ishini nao kwa akili. Anaweza kaigiza kwamba ni jambo la kweli na ukaona kabisa anaumia, na hatimaye ukawa kabisa na huruma naye, kumbe hamna lolote, anazidi tu kukuchora kwamba umekaa vipi. Na hicho ndicho ambacho kilichotokea. Kwa hiyo baada ya kumleta kumfikisha pale, Mr. Matendo akawaambia hakuna chochote, huyo binti labda tu awe amekataa kwa sababu hata anapoishi ni maisha magumu. Na kweli hata begi ambalo alilokuwa akilitumia lilikuwa sio begi ambalo alikuja kwa Jackson akiwa nalo. Alikuwa na haya mamifuko ya 1000 haya ambayo yapo kama magunia ambayo yametobolewa huku na huku ili upate eneo la kushika. Hilo ndo alilokuwa ameweka nguo zake na za mtoto pia. Sasa Jackson amefika pale, amemnunulia nguo, kamnunulia vitenge, kamnunulia ndara, akamnunulia begi. Umeona? Lakini hizo pesa zikawa kama vile zinaenda zinalia, kwa sababu aliyemnunulia kuja kumfikisha pale nyumbani Jumbigwa anaanza kusema mme wake sijui amempigia simu, ngoja mpeleke kwanza mtoto atarudi. Yani kufika tu ili pale ukweni waweze kumtambua, anaanza kuleta matatizo kama hayo. Bwana Jackson aliumia zaidi, akaumia, akaanza kuwaza hivi ni mikosi gani ambayo mimi inanikuta. Alilia sana baada ya yule mwanamke kuondoka. Alilia sana na akajuta, akawa nawaza ni aheri aache kabisa na masuala ya kuoa, akae tu atulie. Sasa alipokuwa amekaa na kutulia, hapo ndipo ambapo mama yake mdogo tena, mdogo wake na Pesioza, alipatikana tena binti, na yeye alikuwa na mtoto, lakini yeye alikuwa na mtoto wa kiume. Lakini baada ya kumleta kumfikisha pale, wakiwa wameshayapanga, Jackson akiwa ameshaanza kupata tena tumaini, yule binti alivyofika pale akaanza kusema, mimi siwezi kuolewa na mzee huyu, hapa inaonekana ni mkubwa, amekuwa, kwa hiyo huyu ni mzee. Binti akaanza kulia baada ya kufika Jumbigwa, akaanza kujiuliza Jackson, kwani nimerogwa na kitu gani? Mbona haya yote matatizo yananikumba mimi? Ina maana wote wenye ulemavu hawana wanawake, hawaishi nao. Mimi nina matatizo gani? Nimechukua watu wanaoona, wameniletea shida, wengine wanaondoka na vitu vyangu, wengine wameacha wamenifanyia mabaya. Nimechukua asiyoona, nikasema basi angalau hata huyu yeye anaweza akafaa, ambaye ni Veneranda. Lakini mwisho wa siku na yeye akaanza kuleta wanaume ndani. Ala, kwa mimi nina nini? Akawa nawaza ni aheri hata atoke atoweke tu duniani, kwa sababu yawezekana kutokana na yale matatizo ya kurogwa na yule Bigi Churu, huenda ndiyo hayo hayo ambayo yanamfuatilia mpaka wakati huu. Kama siyo hayo, basi yale ya kusema kwamba hamtamaliza hata kama msome, lakini hamtafaulu, huenda ndio yanayomla yale ya Bi Susan aliyokuwa akiyatamka. Kwa hiyo huenda ni laana za Bi Susan ndo ambazo zinamtafuna. Akawa hajui ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Yule mwanamke hatimaye akaondoka kwa kulia kweli kweli, akiwa analia kwamba ameletwa kwa mzee, ameletwa kwa mtu ambaye ni mzee, amemuona yeye ni mkubwa. Hatimaye akaondoka. Baada ya kuondoka, ikabidi akae hivyo hivyo bila kuwa na mwanamke. Hapo ndipo ambapo na yule kijana naye tena aliamua kuondoka. Baada ya kumaliza mkataba, akaunga tena mkataba na mtu mwingine, wakawa wanafanya kazi. Hapo ndipo ambapo Bwana Mawanga Mwamono akaanza tena kupiga simu kwamba aende, kuna mwanamke ambaye amepatikana. Na kipindi hicho hakutaka kabisa kutoka pale nyumbani Jumbigwa. Alikuwa anataka aendelee kukaa hapo hapo Jumbigwa, kwa sababu ilikuwa ni wakati mmoja mgumu sana, wakati mbaya sana, hata biashara hazisongi vizuri. Akaondoka, akakubali tu na kwenda moja kwa moja mpaka kule.
Kufika kule akamkuta binti anaitwa Tereza, ambaye na yeye ni binti yake ni Tereza Mawanga Mwammono vile vile, ndo akawa yuko pale, ndo anaendelea kuhudumia gesti pale. Yule Asma alishaondoka. Baada ya kumkuta yule, hatimaye akamkuta kweli kuna binti, lakini huyo binti ana ujauzito. Baada ya kufika pale, Jackson akaambiwa, naomba umchukue huyu uende naye kwa sababu ni mwanamke wa bure, wazazi wake hawajulikani wako wapi. Anasema walishaga fariki, alikuwa analelewa na mama yake wa kambo, ikabidi amkimbize. Alivyomkimbiza akaenda akaolewa. Sasa amepatwa na ujauzito, yule mwanaume naye amemtupa. Kwa hiyo alipofika hapa akaomba hifadhi, ikabidi ni muhifadhi kwenye chumba ambacho ulikuwa unalalaga wewe hapa. Baada ya kumhifadhi, ndo hivyo, hana sehemu pa kwenda. Kwa hiyo sasa bora ufanyeje? Bora umchukue ili uende ukaishi naye. Binti huyo alikuwa anaitwa Precious. Precious huyu wakakaa pamoja, wakayapanga pamoja na Jackson. Baada ya kuwayapanga vizuri kabisa kwamba wanahitaji kesho yake, kwa sababu kumbuka, ametoka huko amekuja na yule yule kijana wake kwa ajili tu ya kuweza kumchukua huyu binti, lakini ikabidi achukue mzigo mdogo angalau akute anauzauza mitaani huko akizunguka kwa kuubeba kichwani, kwa sababu toroli hawakwenda nalo. Akazunguka zunguka pale, hatimaye ndipo hapo usiku Precious wakaongea vizuri na bwana Jackson. Usiku kama kawaida, chakula cha kimwili kikalika vizuri kabisa pasina shida yoyote, na walienda na kupima jioni jioni wakaenda kupima wakajikuta wako vizuri. Kwa hiyo usiku chakula cha kimwili kililiwa hivyo hivyo, ingawa huyu binti alikuwa na huyu Bi Precious alikuwa na ujauzito ambao ni mdogo, haujawa mkubwa sana, lakini ni kama wa miezi 3 au 2.5 hivi. Kwa hiyo wakalala pamoja. Kesho yake sasa, akiwa na mpango wa kuweza kumchukua aondoke naye, akiwa na mpango wa kuweza kumchukua ili aweze kuondoka naye, kisanga kikamkuta, akamwaga anaenda kufanya kazi, maanake anaenda kuuza bidhaa zake. Akaenda kweli, akazunguka. Jioni baada ya kurudi kumtafuta Precious haonekani. Baada ya kutoonekana pale, ikabidi Mr. Mawanga Mwammono aanze kuulizwa, vipi yule binti kaenda wapi? Alichokijibu tena akiwa na mtoto wake Tereza, wakamwambia Jackson kwamba huyo binti amekuja kuchukuliwa na mume wake, sijui huyo mume wake amepajuaje hapo, lakini ndo hivyo amekuja kunani kumchukua. Sasa hapo karibu na Mawanga Guest House kulikuwepo na guest nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Bukumbi Guest. Bukumbi Guest House ndo ambayo ilikuwa imepakana kabisa na Mawanga Guest House. Sasa kumbe alichokifanya bwana Mr. Mawanga alimchukua yule binti akaenda kumpangishia chumba kingine kule Bukumbi, akamtoa kwenye gesti yake ili asiweze kumuona. Hatimaye akamwambia kwamba endapo wewe utakataa kuingia katika hiki chumba ambacho nimekupangishia, ukiona umeondoka na bwana Jackson, umefika kule amekutesa, usirudi hapa. Sasa yule binti si hana eneo la kwenda, mimi nataka uwe unajiuza, pesa ambayo utakayokuwa unaipata unarejesha kwa boss, halafu then mimi nitakuwa nakulipa kwa mwezi. Na yule binti kutokana na kwamba ni mtoka kijijini akakubali. Kwa hiyo akakubali kwenda kupangishiwa pembeni, na hizo taarifa zilikuja kutoka baada ya Jackson kuwa amechachamaa, lakini kabla hajachachamaa hizo taarifa hazikutokea. Maanake Tereza aliamua kusema ukweli, ingawa mwanzo alikuwa anasema uongo. Kwa hiyo alijaribu kumuuliza akasema, kiukweli hatujui ameenda na mme wake, hatujui mme wake ameelekezwa na nani mpaka akafika hapa. Moja kwa moja kilichotokea, akakubaliana na yale mambo. Kesho yake asubuhi, Tereza alikuwa na mtoto wake. Sasa alikuwa analialia. Sasa wakati analia, yule kijana akawa ameamka ili aende kunawa uso. Sasa baada ya kuamka aende kunawa uso, na sehemu ya kunawia ni huko karibu na geti. Baada ya kwenda huko karibu na geti, kupiga jicho kidogo, akamkuta Precious amekaa tena, ndo ambaye yuko anambembeleza yule mtoto. Ikabidi aje kumwambia bosi, yule mtoto nimemuona, yule mtoto nimemuona, mtoto wa Tereza akiwa anabembelezwa na yule shemeji. Shemeji huyo yupo. Hakuamini. Lakini baada ya Jackson kuanza kuwa mbogo na hatimaye kumbuka Mr. Mawanga Mwamono ameshaondoka, amebaki Tereza peke yake, ikabidi amwambie tu ukweli, bwana, baba hajapenda huyu mwanamke atoke hapa kwa sababu anataka amtumie kwenye biashara au anajiuza, anampatia pesa. Mimi nimemwambia baba mwache tu aende akaolewe, akang'ang'ana. Kwa sasa kwa vile ni babangu nikaamua nimfichie siri. Na huyo binti ameamua kumtisha, akasema endapo ukienda huko akakufanyia kama alichokufanyia mme wako, kukukataa ukiwa na ujauzito, hatimaye sihitaji tena kukuona na kuja huko. Na binti ikabidi akubali kwa sababu hana namna ya kuweza kukataa. Kwa hiyo ikabidi akubali. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea. Jackson alikasirika na hatimaye akaamua kufuta namba za ndugu wa Mr. Mawanga Mwamono zote ambazo alizokuwa amekusanya kwamba ni kama kaka yake, zote akazifuta na akamwambia asante kwa hilo ulilonifanyia, ila mimi nilikwambia sitaki kutoka nyumbani, umenitoa nyumbani, hatimaye nimekuja hapa ukanifanyia hivi. Anajaribu kumwambia hivi, kweli umelizia kabisa Precious, mimi nisikuoe? Akasema mimi sijui mzee, mzee ndo ambaye ameniambia kwamba mimi nisikubali. Mimi niko tayari unioe, lakini sasa ndo hivyo, mzee kanizuia, hataki mimi uende kanioe, hataki. Anasema nibaki hapa tufanye biashara. Sasa biashara ambazo Jackson ametajiwa naona ni za kuuza mwili. Akamwambia utauzaje mwili wakati una ujauzito eh? Kila mwanaume una kweli, uone kama unahatarisha maisha. Akasema kuliko nirudi kwa mme wangu aenda akanipige, basi bora tu nihatarishe maisha. Akasema sasa kama ni kuhatarisha maisha, kwa nini usinikubali mimi nikakuoa ili uende ukahatarishe maisha kwangu, tuone kama kuna tatizo linaweza kutokea. Akasema mimi sijakuzoea, niliyekuja kwake kwenye nyumba yake ya wageni ni huyu mzee Mawanga. Sasa nyinyi kwenu mimi sipajui wala sijawahi kupaona, naweza nikakuamini wewe, kumbe nikawa nimejichanganya. Baada ya Jackson kuwa anaendelea kulia pale kwa hasira, moja kwa moja na Precious alianza kulia. Alilia sana Precious, alilia sana, na hata Precious naye alilia vibaya mno, kwa sababu kiukweli ni kwamba alikuwa na yeye anampenda kweli Jackson kama endapo angekuwa pamoja.
Lakini ndo hivyo ameshakataliwa na mwenyeji wake ambaye amemuokota, ambaye ndo amekuja kwake akafikia kwenye hiyo gesti. Baada ya kumdodosa vizuri, alisema kuna magesti mengi tu ambayo amejaribu kwenda, wamemkataa kwa sababu ana ujauzito. Ndo amefika pale tayari Mr. Mawanga Mwamono ndo akawa amemkubali. Sasa ameshamtishia kwamba akiondoka, kama endapo Jackson ataamua kumwacha sasa Precious, hana sehemu pa kwenda. Kwa hiyo ndio maana ameamua kukubali lile ambalo alilomwambia mzee Mawanga Mwamono. Na kweli kilichofanyika, Baba Sam huyu, Baba Samson, hilo ni jina maarufu, lakini akiwa anafahamika kwa jina la Jackson, jina lake halisi kabisa Jackson Mkaraba Lusasu. Moja kwa moja akaamua sasa kutoka hapo na yule kijana akamwambia tuondoke, na wakaondoka. Alienda amemwaga tu Tereza, lakini wengine wote hakuwaaga wala hakutaka tena akutane na Precious. Taarifa ambazo ziliendelea kumfikia, ambapo Tereza aliendelea kumtumia message bwana Jackson, alikuwa akimwambia kwamba umemwacha huku Precious, yani hata kufanya kazi yoyote hawezi kufanya, na amelala ndani na analia tu, hana namna ya kufanya. Hapo ndipo ambapo bwana Jackson aliamua tu kurudi tu nyumbani Jumbigwa, akatoka huko Buzling maeneo ya Kamagore na kurudi Jumbigwa, akaendelea kukaa Jumbigwa. Baada ya kuendelea kukaa Jumbigwa, hapo ndipo ambapo yule ambaye aliyekuwa akimpigia simu mara kwa mara na kumtumia SMS alianza kujionyesha tena. Alianza kujionyesha kwa sababu mle katikati, kabla hajamleta mzee Mkaraba, hajamleta yule binti wa kuitwa Adivera au Mama Veronica. Maanake huyo binti alishakuja mpaka nyumbani na akaishi kabisa na Jackson kama mke na mume. Lakini mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, kwa nini huyu sikumsimulia sana? Kwa sababu alikuwa ni kama mchumba tu. Kwa hiyo hapa tunaenda na simulizi ya bwana Jackson kwa wanawake wale ambao aliwaingiza ndani na kweli akakaa nao. Lakini huyo ambaye alikaa naye tu kama mchumba mchumba, sio kwamba eti ameoa moja kwa moja ili aje kuishi pamoja. Ndio maana nikaamua kuachana napo hiyo sehemu ambapo Jackson alivyotuambia. Lakini ni kwamba alikuja kaishi naye mwezi mmoja kama mke na mume na akaondoka. Baada ya kuondoka ndo hivyo sasa. Baada ya huku kwa Mawanga Mwamono, Precious amemkosa moja kwa moja, ikabidi yule mwanamke akaanza kuibuka tena na kuanza kuwasiliana naye. Akamwambia, sasa hivi mimi nina mtoto, nilikuwa nimepatwa na ujauzito na mpaka sasa nilishagajifungua na mtoto wako, njoo umuone. Akamwambia mlete nyumbani. Yule binti akawa mbishi kweli kweli, kila anavyomwambia mlete huyo mtoto anagoma. Mwisho wa siku ndipo ambapo Jackson aliamua sasa kutoyajali hayo, akaona bora aendelee tu kukaa yeye kama yeye tu. Akimwambia njoo muone mtoto, anasema nitakuja. Ndipo alipoandaa tena safari, yule tena kijana wakawa wamemalizana mkataba, akaja tena kijana mwingine ambaye yeye sasa huyo ni ndugu yake kabisa, ndugu yake wa damu, kwa sababu ni mtoto, yani ni mdogo wake na bwana Petro, mdogo wake na Petro ambaye aliyekuwa akiitwa Bartholomeo. Huyu Bartholomeo huyu ndio ambaye alichukua jukumu la kuanza sasa kumtembeza popote pale anapohitaji kwenda kuuza bidhaa zake. Bwana Jackson akawa anatembea naye. Kwa hiyo wakatoka hapo Jumbigwa wakaenda moja kwa moja mpaka Jordan ili aende kuona soko la kule nalo likoje. Baada ya kwenda mpaka Jordan, moja kwa moja alifika katafuta chumba na hatimaye akapanga, kazi zikaanza. Zilipoanza moja kwa moja ndipo ambapo yule mama aliamua moja kwa moja kumleta yule mtoto. Baada ya kumleta yule mtoto tayari ndo akawa amemuona, akawa anamwambia huyu ndio baba yako. Alimleta kama safari tatu hivi za Jumapili, kwa sababu Bwana Jackson siku ya Jumapili alikuwa haendi pamoja na Ijumaa, ikimaanisha kwamba hizo ni siku zake za weekend. Jumamosi alikuwa akifanya kazi kidogo, anaenda anatembeza, ikifika labda mida ya saa 8 saa 7 hivi anamaliza, kwa hiyo anarudi nyumbani. Kwa hiyo hizo ni siku za weekend ambazo alikuwa hataki kabisa kufanya jambo hilo. Na binti huyo ambaye alikuwa anasema kwamba ana mtoto wa Bwana Jackson alikuwa anaitwa Sara. Alikuwa anaitwa Sara bin Haji. Huyu Sara bin Haji huyu moja kwa moja alikuta Jackson tayari huyu binti ameshamuita na mtoto jina, kwa sababu tayari na yeye tena alikuwa ni mtoto wa kike. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana kwa Jackson walikuwa wanakuja wakiwa na watoto wa kike. Watoto wa kiume katika wale ambao amewahi kuishi nao na kukaa nao ndani, nadhani walitokea wawili tu, walitokea wawili, na penyewe alitokea manake mama wa mtoto huyo, mama yake na Samson, labda na watatu, kwa sababu alitokea mama yake na Samson pamoja na mama yake na Samueli. Yule ambaye aliamua kuondoka mpaka kaanza na kuuza duka la vipodozi kibanda cha vipodozi, akaanza kuuza vipodozi hapa na pale, akaamua kabisa kumkimbia. Yule ndo alikuwa na mtoto ambaye aliitwa Samueli. Akaja akakutana na mtoto Samson ambaye ni kwa mwanamke ambaye amemuoa, na hatimaye akaja akakutana na yule binti ambaye aliletwa na mamake mdogo ambaye alisema kwamba yeye ni mkubwa, ni mzee. Kwa hiyo hao ndo walikuwa wa kiume, lakini wengine waliokuwepo walikuwa ni wa kike. Labda na Veneranda ndo alikuwa na watoto wa kiume peke yake, yaani yeye wote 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 ni wa kiume watatu, kamoja tu kati ya wanne, kamoja ndo kakike. Kwa hiyo watatu wote wa kiume ndo aliishi na watoto wa kiume wengi kwa wakati huo, lakini na wa kike alikuwepo. Kwa hiyo tuseme tu ni watu kama watatu tu hivi ambao hawakuwa na watoto wa kike. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo lilimtokea Bwana Jackson, ikabidi aendelee kumbembeleza huyo mtoto na kuendelea kuwa naye karibu. Wakawa kama vile wamerudisha kabisa mahusiano yao ambayo yalipotea kwa muda, baada ya kuwa wamepoteza kwa muda mrefu sana, wamepotezana na hapa na pale, ikabidi tena waende wakapime na hatimaye wakajigundua wako sawa. Hatimaye moja kwa moja vyakula vya kimwili vikawa vinalika, akawa anaishi naye kama mke.
Baada ya kuendelea kuishi naye kama mke, kila anapokuja siku za weekend za Jumapili anakuja naye, na kuna wakati ambapo alikuwa anakuja mpaka na vyakula wanakula pale, mambo yanaenda vizuri. Sasa huyu mtoto ambaye kwa majina ya huyu mtoto wa Sara, sasa huyu ambaye alikuwa anaitwa Zujati. Sasa huyu Zujati huyu moja kwa moja waliendelea kuwa wanamleta na hatimaye akawa anamuona baba yake, akawa mpaka anaanza na kumsumbua mama yake kwamba anamhitaji baba, anamhitaji baba, ameshaanza hadi kumzoea. Lakini ikaonekana kwamba Sara anataka kutafuta kazi ili aanze kufanya. Baada ya kutafuta hiyo kazi, moja kwa moja aliamua kumuomba nauli ili aweze kupandishwa gari na kumrudisha mkoani kule kwa wazazi wake huko kijijini, kwa wazazi wake na Sara. Hatimaye Jackson alikubali kweli, akafanya hivyo na hatimaye Zujati akarudishwa. Sasa yule mama Zujati sasa ameshamrudisha mtoto wake kule. Ndio maana nikawaambia wanawake tuishi nao kwa akili. Ule upendo wote tena ukafutika. Akiwa anamwambia kwamba anahitaji aje waonane, anagoma na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku huyu huyu Jackson akajikuta ameingia tena kwenye mawazo mengine, akawa anafanya kazi hivyo hivyo kimawazo mawazo, haelewi ni kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu ashawahi kumwambia kwamba anataka yeye kwao atolewe barua. Akajaribu kuiandaa hiyo barua, lakini akamwambia inabidi mtapeleka. Akamwambia hatuwezi kupeleka huko, ni mbali, angalau tafuta basi angalau hata namba ya simu tuirushe, kama kuna hela ambayo inaweza ikatumwa kwenye barua tutume hela ya posa pamoja na nini na hiyo barua kwa njia ya SMS, kwa sababu sasa hivi ni mwendo wa digitali. Lakini alimkatalia akasema, subiri kwanza, ngoja kwanza, vuta subira. Anazidi kusubiri, akaona kabisa amempotezea, kwa sababu Zujati amesharudishwa kwa bibi yake huko kijijini. Kwa hiyo binti huyu naye akawa anataka kwamba wasioane na Jackson, anataka kuwa waishi kimapenzi mapenzi tu, yani waishi kimapenzi mapenzi tu, wakiwa wanafanya tu mapenzi basi, wanakula chakula cha kimwili, lakini wasioane. Sijui na yeye alikuwa anaona aibu kuolewa na mtu ambaye haoni. Hapo hatuwezi tukajua, maana hiyo ndiyo roho yake ilivyokuwa. Mwisho wa siku sasa, baada ya kutokea mambo kama hayo, kuona amezinguliwa wakati alikuwa anafanya mpaka na utaratibu wa kupeleka barua kwa wazazi wake, mara akawa anamwambia wewe, nakumbuka kuna mwanaume alinioa akanifanyia mabaya, sijui ni na nini. Kwa hiyo yani lawama zikawepo nyingi. Jackson akazikubali, akaamua tu aendelee kuzikubali, lakini mwisho wa siku akampotezea kabisa, yani wakawa wamepotezeana kabisa hivi. Baada ya kuwa wamepotezeana, Bwana Jackson akawa anaendelea kuomba Mungu aweze kumpatia mwanamke ambaye atakayeweza kuishi naye katika maisha yake. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya 80 imekuwa ndefu, imeishia hapa. Tumemuona Bwana Jackson akiwa na Sara, amekuja Jordan akiwa na mdogo wake ndo ambaye aliyokuwa akimuongoza Bartholomeo, mpaka Jordan amepanga nyumba na hatimaye mama Zujati ambaye anaitwa Sara ndo akawa amekuja ili kuja kumpatia mtoto wake aweze kumuona Bwana Jackson kwamba ana mtoto pale. Baada ya kumleta mtoto ameshaanza kumzoea, ikabidi apate kibarua cha kazi, ikabidi amrudishe kwa bibi yake kule kijijini, yani mama yake na Sara ndo Apelekewe huyo mtoto Zujati, akaanza kumlea na hatimaye baada ya kumlea huku Zujati akawa haonekani tena kwa Jackson. Kwa hiyo Sara akakatiza kabisa mahusiano pamoja na nani? Na bwana Jackson. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Hadi wakati mwingine tukijaliwa tena katika simulizi hii ya maisha yangu halisi sehemu ya 81. Kama itakuwa sio ya mwisho, basi ya 82 inaweza ikawa ya mwisho. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa.